Dhambi zetu kafufuka, na tuimbe haleluya, haleluya. Bwana kafufuka, tuimbe.
Bwana kafufuka, tuimbe haleluya.
Bwana kafufuka, tuimbe.
Bwana kafufuka, tuimbe haleluya.
Utukufu
na yeye,
Kama vile mlivyo hamjaji Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Lazima tuifanye karamu, tuifanye karamu.
Mwimbieni Bwana, mwimbieni, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu ya ajabu. Mwimbieni Bwana, mwimbieni, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu.
Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa,
Kaburini wazi, Mwokozi kafufuka, mauti ameshinda, sasa yu mzima. Kaburini wazi, Mwokozi kafufuka, mauti ameshinda, sasa yu mzima. Watakufa na wokovu na yeye hata milele. Tumekombolewa kutoka dhambini. Watakufa na wokovu na yeye hata milele. Tumekombolewa kutoka dhambini. Malaika atoa habari njema. Haleluya. Bwana kafufuka, tuimbe.
Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Oh, na yeye, oh, na yeye, yeye hata milele.
Basi kwa furaha na kwa amani Nina furaha kubwa sana kusherehekea sikukuu ya Pasaka, ikiwa ni miaka kadhaa yapata 2000 na zaidi tunakumbuka siku kama hii ambao Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu kuthibitisha ukuu na uungu wake. Hakuna mtume, hakuna mwingine aliyeweza kufufuka. Yesu Kristo kwa nini alifufuka? Yesu alifufuka kwa sababu yeye mwenyewe ni Mungu na alifufuka kwa ajili ya kutupa nguvu. Ndio maana hata maandiko yanasema kwamba kama Kristo asingalifufuka, basi hata kuhubiri kwetu ingekuwa ni nini? Tunapata nguvu za kuhubiri kwa sababu tunapokumbuka kama siku ya leo Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu baada ya siku tatu kwa ajili ya kutuweka huru sisi tuliokuwa tuko chini ya mamlaka ya Shetani.
Kama ilivyoandikwa kwenye Andiko Takatifu. Akapaa mbinguni, akaketi kuume kwa Baba, na atakuja tena kwa utukufu wake kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Ndio tunasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mpaji uzima, aliyetoka kwa Baba, tumsujudia na tumtukuze pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa mitume na manabii, na kanisa moja pekee takatifu la mitume ulimwenguni. Tunaungama ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi.
Mwana-kondoo wa Mungu ubebe dhambi za ulimwengu, tunakuomba utusikie na utuhurumie.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu na heshima yako. Utuonee huruma, ee Mungu Baba mtawala wote, ee Utatu Mtakatifu, tuonee huruma. Ee Mungu Bwana wa majeshi, uwe nasi, kwani hatuna msaada katika msongo na dhambi zetu bila wewe. Ee Mungu, tuondolee na kusamehe dhambi zetu tulizofanya kwa kukusudia au kutokusudia, tukijua na bila kujua, tuliyoficha na tuliyodhahiri. Ee Bwana, usamehe kulingana na jina lako takatifu tulioitiwa nalo kwa mapenzi yako.
Ya hiyo tunakuomba na kukusihi wema wako ewe mapendo na damu, tujalie tukamilishe siku hii takatifu na siku zote za maisha yetu kwa amani yako na usalama wako. Wivu wote, majaribu yote na vitendo vyote vya shetani, hila za
Kweli tumeokolewa kwa Roho wako.
Alisema kwa wafuasi wake na mtume wake waheshimiwa kuwa manabii na watakatifu wengi walitamani kuyaona mambo mnayoyaona, lakini hawakuyaona, na kusikia yale mnayosikia hawakusikia. Lakini ninyi mbarikiwa macho yako kwa kuwa yanaona, kwa kuwa nasikia. Tuisalishe kusikia na kufanya kulingana na Injili zako takatifu kupitia kwa maombi ya watakatifu wako.
Tusalini kwa ajili ya kusikiliza somo la Injili takatifu.
Bwana utuhurumie. Kumbuka pia Bwana wale ambao umetuomba tuwakumbuke katika sala na maombi ile tunainua juu kwako. Bwana, wale ambao wamelala na kutangulia starehe nafsi zao, wagonjwa waponye, kwani ndio uzima wetu, wokovu wetu, matumaini yetu, uponyaji wetu na ufufuo wetu.
Simameni mkawe mbele za Mungu na msikilize somo la Injili takatifu.
Barikiwaje kwa jina la Bwana na nguvu zote takatifu. Bwana bariki somo la Injili kutoka Injili ya Mtakatifu Yohana Mwinjilisti, baraka zake takatifu ziwe nasi sote, amina.
Moja kati ya sababu zinatufanya tusali siku za Jumapili, kwa sababu ushindi ulipatikana siku ya Jumapili. Jumapili ni siku ya wokovu. Kumbe tunapokuja Jumapili, kwanza kabisa tunakumbuka ufufuko wake Yesu Kristo. Naye alifufuka siku gani? Alifufuka siku ya Jumapili. Na hata hivyo, siku alipotaka kupaa kwenda mbinguni, baada ya kuacha amewaambia wanafunzi wake kwamba ninaenda kuandalia makao. Hivyo basi amefufuka ndani yetu, atubadilishe, kila mmoja ajichunguze na atafute namna atakavyoweza kufika mbinguni. Yake Baba Bwana wetu, Mungu wetu na Mwokozi wetu Kristo, kwako wewe vitu viliumbwa vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Unaketi katika kiti cha enzi cha utukufu wako, unayetukuzwa na kuabudiwa na nguvu zote takatifu.
Mlioketi simameni.
Ambaye mbele yako wamesimama malaika wakuu wakuu wote, watawala, mamlaka, viti vya enzi na nguvu zote takatifu.
Tazameni upande wa mashariki.
Wenyewe wanasimamiwa pande zote na makerubi waliojaa macho na maserafi walio na mabawa sita, wakikutukuza kila wakati kwa sauti na kikomo, wakisema:
Usikilize. Makerubi wanakusujudia, na maserafi wanakutukuza, wakitangaza na kusema: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako
Mtakatifu, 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 kwa haki ndio Bwana Mungu wetu uliyetuma na kutoa katika paradiso. Wewe ndio Mungu wetu umeumba na kutoa katika paradiso ya furaha. Na wakati tulipokosa na kuvunja amri zako kwa kupotoswa na nyoka, tena kufukuzwa kutoka katika paradiso ya furaha, hukutuacha mpaka mwisho, bali ulitufufia mara nyingi kwa njia ya manabii wako watakatifu, na mwisho ulituona sisi ambao tuko gizani katika kivuli cha kifo, kupitia kwa mwana wa pekee Bwana wetu, Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Huyu ndiye aliye wa Roho Mtakatifu na akazaliwa na Bikira Maria.
Amina.
Alichukua mwili na akawa mwanadamu, akatufundisha njia ya wokovu, alitupatia sisi neema ya kuzaliwa kwa njia na maji na Roho, na kutufanya sisi tuwe walioungana na alitakasa na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye aliyewapenda watu waliokuwa duniani na kujitolea kufa kwa ajili ya ukombozi wetu na kututoa katika kifo kilichotawala ambacho kulazimu kuuzwa kwa sababu ya dhambi zetu. Alishukia kuzimu kupitia msalabani.
Amina, tunasadiki.
Alifufuka kutoka kwa wafu siku ya tatu, akapaa mbinguni, akaketi mkono wa kuume Baba. Atachagua siku ya mapatilizo ambapo atakuja kuhukumu ulimwengu wote kwa haki na kumlipa kila mtu kulingana na matendo